Tuko tayari kwa CHAN. Kama mnavyojua, tarehe 2 ya mwezi wa 8 nchi yetu itakuwa mwenyeji wa mashindano ya CHAN. Mashindano yanaandaliwa na CAF, ni mashindano makubwa kwa Afrika. Tuchukue fursa hii kuwaomba wanatemeke wote, mpira uchezwa kwa dakika 90 tu, lakini baada ya hapo na kabla ya hapo nini kinafanyika? Ni Wanatemeke kuchangamkia fursa zikiwa za chakula, za usafirishaji, za mambo ya malazi na mambo mengine ya utalii. Tutumie hii fursa kwa ajili ya kujijenga kivipato, lakini vile vile tutumie hii fursa kujitangaza. Watu wajue Tanzania ni nini, wajue Watanzania ni watu wakarimu, Tanzania ni nchi ya amani na utulivu, na kikubwa zaidi Tanzania ni watu wa michezo na Temeke ndio kitovu cha michezo. Na wakaribisheni nyote mfike tarehe 2 na muda wote mpaka mashindano yatakapokamilika. Karibuni sana.
Mheshimiwa, mashindano haya ya CHAN ni sehemu imara ya kutangaza fursa mbalimbali zilizopo. Wewe kwa uzoefu wako, wilaya ya Temeke itafaidika nini hasa na mashindano haya?
Temeke itafanikiwa katika maana mbili. Kwanza, itafanikiwa kwa kupata burudani. Utapata burudani kwa kuingia kwenye mpira, kuona viwango vya wachezaji ni moja. Lakini mbili, watapata kuona tamaduni mpya. Nchi nyingi za kutoka mataifa ya Afrika yatafika hapa, yatakuwa Buza, yatakuwa Tandika, yatakuwa Mtoni kwa Azizi Ali. Haya mataifa yote yatakayokuja kwenye mitaa yetu yatasaidia mbadiliko wa tamaduni. Tutajifunza mengine kutoka kwao na wao watajifunza kutoka kwetu. Lakini kubwa zaidi, tutapata fursa ya kuuza bidhaa zetu ambazo zinatokana na asili yetu kwenye upande wa chakula, kwenye upande wa bidhaa nyingine za mapambo, za mavazi na kadhalika. Kwa hiyo kwa mashindano ya jinsi yalivyo, Wanatemeke tuchukue fursa, tuchukue kama fursa, tusichukulie kama mpira tu, hapana. Yanapokuja mataifa mengi ndani ya nchi yetu, ni muda sisi ya kujitangaza, kuambia Tanzania ni sehemu nzuri, Temeke ni sehemu nzuri, waje wawekeze, waje wafanye biashara na sisi, na sisi tutumie muda huu kuuza huduma kwao.
Mheshimiwa, mbali tu na fursa ambazo zitapatikana, hebu waite Wanatemeke katika uwanja wa Mkapa pindi ambapo timu ya taifa inashuka dimbani.
Kwanza niwaambie tarehe 2 tunaletu jambo. Tumezoea kusema kwa Mkapa hatoki mtu tukiangalia Simba au Yanga, lakini tarehe 2 kwa Mkapa hatoki mtu. Wanatemeke tunajaza kwa ajili ya Tanzania, tunajaza, tunajibrandi Tanzania kama kitovu cha mpira. Tunataka tupeleke ujumbe duniani, Temeke Tanzania we are ready kwa CHAN, lakini we are ready kwa AFCON 2027. Kifupi, tarehe 2 tunakuja kutesti mitambo. Wanatemeke mje tutesti mitambo, Afrika ione, ituone tumekaa, tunasomeka someka vipi, na sisi nataka tuonyeshe kweli tunawalenga, na atakajipendekeza tarehe 2 basi halali yetu tunamnyosha kwa nguvu zinazoonekana na zisizoonekana.
Mheshimiwa, pia kuna mechi baada ya mechi zetu, unawaambiaje wa Tanzania na Watanzania kijumla kwenda uwanjani?
Sixtus Mapunda, una kitafsiri vipi?
Kwanza mimi binafsi nimpongeze Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa hii initiative, ni nzuri sana, hasa katika kipindi hiki ambacho Watanzania wengi tunahamasishana kwa ajili ya kuyasapoti mashindano, sio kuisapoti timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, kuyasapoti mashindano kwa sababu mashindano yakifanyika vizuri, yakafana, yakawa na sapoti kubwa ya wadau, mashabiki, itakuwa ni jambo jema pia kwa maana ya kuitangaza nchi yetu, lakini pia kuifungulia kwa ajili ya fursa zingine. CHAN tayari imefika, itachezwa. AFCON tayari ishatangazwa, Tanzania ni miongoni mwa nchi waandaaji wa mashindano, itachezwa. Lakini kuna mashindano mengine mangapi makubwa duniani, achilia tu ya mpira wa miguu na mashindano ya michezo mingine ni mengi mno. Kwa hiyo kupata fursa hii ni jambo kubwa kwa maana ya waliofanikisha kwanza, serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais
Elo, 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 naomba tusogee tupate neno kwa mkuu wa wilaya.
Samia Suluhu Hassan pamoja na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, Na wadau wengine wote kufanikisha jambo kufanyika hapa.
Waandishi malizieni hapo fasta tuage watu.
Kwa hiyo kilichobaki ni sisi wadau kusupport ili wazo ili tuweze
msanii mmoja kabla tujaondoka, tuna msanii hapa.
Ili ananivuruga huyu jamaa.
Msanii panda jukwani, panda jukwani.
Ananivuruga huyu jamaa.